Sisi kama madereva, sasa hapa amesema kwamba tuchague mmoja kwenda kuongea naye, hiyo haifai. Hiyo itakuwa kuna usaliti. Ndio wale waliotusaliti tusiwataje majina, wako Mount Meru. Sisi tunaendelea kupigwa huku, tunashikiwa hadi silaha kama waizi, na wakati tunafanya biashara ya amani. Tunachomuomba mzee, sisi ambao wenye LATRA waliopangiwa Mirongo, Nado, Loliondo, Karatu, Monduli, Usa, na wakati familia zetu ziko hapa mjini. Sawa, tunaomba atupe jibu la kwamba wale tuliopangiwa huko mbali tunaomba turudi mjini, na sio kwamba eti tunafikiriwa, maana tulikuwa tuna vituo mjini tukaambiwa kwamba LATRA tulizozikatia manispaa hazitambuliki. Tunaomba zile LATRA zetu tuliokuwa nazo za manispaa tunaziomba zirudi mjini, maana vile vituo havina watu, vina watu batili. Kama mimi nilikuwa kwa sababu LATRA yangu ilikuwa kwa sababu, sasa hivi nikienda kwa sababu kuna watu wengine tofauti ambao ndio wale waliowasaliti wamewekwa pale. Sisi tumerudi huku. Mimi sasa hivi nina LATRA ya Mirongo. Mirongo naenda kufanyaje? Familia yangu iko mjini. Tunaomba ndio hivyo, tunaomba turudishiwe LATRA zetu za mjini. Utaratibu tupate, turudishiwe LATRA za mjini. Hilo ndio ninalo kuomba mzee. Mimi.
Kwa majina anaitwa Jafari Abdalla Kadoto, ni dereva bajaji wa muda mrefu Friends Corner. Kero yetu kwanza ya kwanza, si kijiwe chetu kilivunjwa Friends Corner, tukakosa mwelekeo, tukaambiwa hakuna pa kwenda. Tumeendelea tukiishi hivyo kwa utaratibu wa kupakia abiria kawaida hivyo, maisha yanaendelea. Lakini kero yetu sisi ni watu wa LATRA, wametuletea utaratibu sisi wa kukata LATRA. Mara ya kwanza tulikata LATRA, tukaja kazikagua. Kipindi cha kiongozi mwingine alikuwepo akiitwa Mwakalibela, mpaka tumemkariri. Akasema zile LATRA ni batili, kwamba tulikatia manispaa, waliokatia mafao ndo walikuwa wanajulikana, sisi tuliokatia manispaa tukakanseliwa. Kwa hiyo tukaanza upya, ndo chanzo kilichoanza cha mgogoro wa kukosa LATRA. Wameweka utaratibu wa LATRA, tukate LATRA. Tumekata LATRA tena kwa kufosiwa, sio kwa kupenda. Tumekata LATRA. Baada ya kukata LATRA, utaratibu uliowekwa unatakiwa ukatie vitu vyote. Ni kweli uwe na mapato, uwe na bima, bajaji iwe imekamilika, na faini hiyo siku utakayekamatwa unatakiwa kuilipia. Tumekubaliana na yote na tumekata hizo LATRA, tunazo, na wengine wanafuata utaratibu, lakini wao wamegeuka utaratibu. Hata sisi ambao tunayo wanatukamata, wanatuambia umepangiwa Momela. Hivi mimi nakanga limited, unaniandikia Momela. Momela ni wapi? Utanielewa walichokifanya kwamba ni hivi. Na kingine walichokifanya, naomba msikie. Na kingine walichokifanya ni kwamba tumetolewa kwenye mazingira hata ambayo yani tunahamishwa, tuseme ni kama vile tunahamishwa wilaya kupelekwa wilaya nyingine, wakati sisi ni madereva ambao tunatoa huduma kwenye mazingira ambayo ni rafiki na sisi, na ni kweli tuko hapo. Kingine ni kwamba huko alikotupangia madereva tuende, changamoto sio huko alikotupangia tuende. Kuna watu wanaishi na wana bajaji zao na wana vituo vao. Wewe unapangiwa utoke hapa mjini umfate mtu. Kwa mfano mimi nimepangiwa Boston Kaushi kwa Morombo. Nilivyofika pale hakuna anayetaka mimi nipaki, kwa sababu wana utaratibu wao, na hata foleni waliokuwepo nayo bajaji zina mchoro na zingine hazina mchoro, wana utaratibu wao. Ukiwaambia nimepangiwa na LATRA, anakuambia LATRA si hatumfahamu. Umenielewa? Hiyo utaratibu wa kutolewa mjini huku sisi na yaani umetolewa mjini uletwe huku, mbona sisi tusitolewe tuletwe wapi? Mjini. Umenielewa? Na baadhi ya viongozi wengi ambao tulikopo nao kwenye bajaji, wao hawakupangiwa huko sisi mahali tulipo. Wao wamepangiwa mjini kata kati. Sisi na ndio maana nikasema hatuna uongozi. Hicho kitu kilitukera kwa sababu kwa nini wengine tupelekwe huko Momela, tupelekwe huko mbalimbali, alafu wale viongozi wetu tunaowategemea wamepangwa mjini. Wako Mount Meru, wako Kaloleni, wako St Thomas, yani ni hapo mjini kati. Sisi tunatakiwa tuende huko chini kwenye mazingira mapya. Na hata kama ukienda huko chini, kuna watu wanaishi huko na wana bajaji zao na wana vituo vyao. Ina maana unatutoa sisi huku tukalete vurugu kule. Tukifika kule sisi ndo tunaonekana wachonganishi kwa sababu umeenda kuvuruga kwenye utaratibu wa watu wengine. Sisi tulikuwa tunaomba hivi LATRA wangetupangia sisi hapa hapa mjini, kama tulikuwa tunakaa kwenye kituo chetu wangetuambia tu kwamba hapa kunahitajika watu fulani, na kama mko wengi utaratibu inatakiwa zingine zitafute pa kwenda hapa. Hata kama mkija watatu watatu wanne, mpakie abiria kwa utaratibu wenu, muwashushe, sio kutupeleka Momela kutuondoa mjini. Hatuko tayari sisi kwa hilo, na wametutengenezea hivyo kwa sababu unakamatwa una LATRA, unakamatwa una LATRA.
Unamwambia sasa kiongozi, mimi nina LATRA, unanikamata unanipeleka wapi? Akagua mchoro wako ninao. Anakuambia umeandikiwa wapi? Unamwambia Momela. Momela hapa ni wapi? Ina maana bajaji ni nyumba haitembei? Si chombo cha kukodishwa? Sinaenda popote. Kwa nini unanipangia nizungukia mazingira ulionipangia?
Hii bajaji yangu ilikuwa na dereva. Dereva mara ya kwanza alivyokamatwa, kwa sababu alitishiwa na maaskari walikuwa na bunduki. Baada ya hapo kujihami, alivyofanikiwa kukimbia, wakawa moja kwa moja wakarusha namba, sijui wanafanya fanyaje, wanarusha makao makuu kwenye ofisi zao. Baada ya kurusha kwamba ile bajaji ilikimbia moja kwa moja. Sasa jana nikaenda kufuatilia bajaji yangu tangu wiki nzima nafuatilia bajaji yangu sifanikiwi kuipata. Sasa jana nikaambia sasa nitoleeni faini zangu, kama kuna faini mimi nifanyeje? Nifanye kulipa. Wakatoa mkeka. Mkeka wa kwanza, ile mara kwanza ilivyokimbia inasoma 200,000 na shilingi 50,000. Hii hapa, hiyo mara ya kwanza hiyo alivyokimbia. Alivyokuja kukamatwa sasa, alivyokuja kukamatwa, hii hapa inaonyesha, hii hapa inasoma 25 25 mara mbili 75,000. Kwa hiyo ukijumlisha 250,000 jumla 325,000. Hiyo ni faini gani? Baada ya hapo sijatoa bajaji iko TAMESA, imemaliza wiki pale. Nikienda pale kuitoa leo, nikienda kuitoa 5,900 kila siku, 5,900, 6,000. Haya, mara siku 10 ni shilingi ngapi? Faini gani hiyo? 60,000. Haya, ukijumlisha na hapa jumla shilingi ngapi?
Baada ya taharuki hiyo kuwa kubwa, mkuu wa wilaya Arusha mjini Josephat Mkude alifika eneo la tukio na kuwasikiliza madereva bajaji. Hapa anazungumza.
La kwanza, kuhamishwa vituo. Kuanzia leo, swala la kuhamisha vituo labda iwe mtu anapenda yeye mwenyewe. Kuhusiana na faini, sawa jamani, unajua unapotozwa faini, aidha umekosea, unakosa, ndio maana unatozwa faini. Sasa faini hizo kabla haijatozwa ni lazima ukubaliane nayo kwamba hilo kosa umekosea, ndio tulipe faini. Sawa jamani, ndio ulipe hiyo faini. La tatu, matumizi ya bunduki. Bunduki anayo nani mnadhani hapa? Askari. Askari ni ya nani? Si ya Dr. Mama Samia, si ndio? Si ndio? Haya, askari wangu wananisikiliza, tupo hapa. Hakuna matumizi ya bunduki kwenda kumkamata raia au bajaji bila idhini yangu au ya Mheshimiwa Makonda. Nyingine, LATRA hakuna mbinu mpya hawajawahi kuwaita. Sasa kuanzia leo mpaka Ijumaa, kwanza mtaitwa kuchagua uongozi na LATRA watahusika kuja kuwapeni mikakati na elimu zaidi juu ya kuvunja sheria zao. Sawa? Watafuatana wale viongozi nitakaowatuma wawili kusimamia uchaguzi, lakini baadaye itafuata elimu ya LATRA. Sawa. La mwisho, bajaji ziachiliwe LATRA. Bajaji ziachiliwe LATRA. Sasa